Wao kwa kupigwa risasi na majangili katika mtaa wa Chetambe, kaunti ya Bungoma, katika uvamizi uliotekelezwa hapo jana usiku. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin, ni kuwa mshukiwa mmoja wa ujambazi alipigwa risasi na mwenzake kwa bahati mbaya, huku wakaazi wakivamia ama wakiwavamia kwa mawe na kumuua papo hapo.
Mtaa wa Chetambe katika barabara ya Bungoma Mumias, eneo ambalo visa vya uhalifu vimekuwa vikiripotiwa mara kwa mara. Kulingana na walioshuhudia, wahalifu hao walivamia duka hili la M-Pesa majira ya saa 2 jioni kwa nia ya kutekeleza wizi na kumuua mama huyo kwa risasi.
Risasi ililia hapa mara tatu. Sasa kulia mara tatu, sisi tukatoka hivyo, ndio kuja tukapata ni wizi wameingia hapa, na waliingia kawa wamezima lights. Kuzima hivyo lights, wakaanza kunini kukorofishana, wakachukua pesa ilikuwa. Sasa wakiwa kwenye harakati waambiwe mbaba awatumie pesa yenye ako nayo kwa account, ndio wakaanza kukorofishana.
Walikuwa wawili, mmoja akapiga mwenzake risasi akabaki ndani, alikuwa anafikiria anapika mzee. Mama alitoka mlango wa nyuma. Mama alipotoka mlango wa nyuma ndio jamaa akamwona akampiga risasi.
Wale majambazi walikuwa wamekuja na wamejihami zaidi.
Mshukiwa mmoja alipigwa risasi na mwenzake kimakosa akiwa amemlenga mumewe wa mwanamke huyo, huku wakazi wakimuvamia kwa mawe na kumuua papo hapo. Wakazi wa mtaa huo wamelalamikia pakubwa ukosefu wa usalama ambao umekithiri eneo hilo, wakishutumu maafisa wa polisi kwa kuzembea kazini.
Hapa karibu kuna polisi wanalinda hapo, hata wao wangekuja waone, au walitulia tu huko penye walikuwa.
Hata tukajiuliza hata kama polisi ingekuwa karibu hapa, hawa watu wangewashika kwa haraka sana. Sasa tunaomba serikali yetu ya Kenya itusaidie ulinzi katika Bungoma hili.
Wasaidie usalama hapa Bungoma. Vitu kama hii tutaki kuona ikitendeka.
Miili ya wawili hao imehifadhiwa katika makafani ya Bungoma huku uchunguzi ukiendelea. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.